Jicho la Nyumbani.
Ndugu wageni wetu, tunakwenda kuwafahamisha kwamba kiongozi mkuu wa timu yetu ya Africa Sport huye R1 Sport amezuilika kutokuwepo hapa kwa ajili ya matatizo ya mwili. Mwenyekiti mkuu anaitwa kwa jina la Ngoma Bilizi Alinga. Mwenyekiti makamu anaitwa kwa jina la Alimasi Mulanga Senrosi. Na huyo mwenyekiti ndio huyo makamu anayesoma risala hii. Katibu wa timu anaitwa kwa jina la Jean Bosco Valentin. Mshauri wa timu anaitwa kwa jina la Pablo. Mchunga hazina anaitwa kwa jina la Agano. Utafiti. Kwenye utafiti tuna watu watano. Hapa tuna Akili, anayefuata Isa, Rene, David, Manara, Nizamu. Kwenye nizamu tuna watu wawili. Wa kwanza anaitwa kwa jina la Patient, wa pili anaitwa Mzuzu. Msemaji wa timu anaitwa kwa jina la Omari Kanali. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa waalikwa, ndani ya timu yetu tunayo mafanikio matatu. Tukisema mafanikio matatu, yaani tunamaanisha kombe. Kombe la kwanza tumechukua tarehe 7 mwezi wa 10 2007. Kombe la pili ni kombe la mabingwa. Kombe hilo tulichukua mnamo tarehe 12 Mwezi wa 5 2019. Kombe la tatu ni kombe la Kasap Cup ya tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu ambao tunao. Na hili ndio kombe lenyewe hili ambayo tumepambana na hapa tuna Ramadhani. Baada ya Ramadhani tuna daktari ambaye anaitwa kwa jina la Kaskile. Baada ya hapo tuna kocha wetu mkongwe mstaafu ambaye anaitwa kwa jina la Sungura Ramadhani. Pointi la nne, hitimisho. Hitimisho, tunatoa shukrani kwa washiriki wote. Sawa, hapa kunahitajika mchezaji Sadiki na Asumani wanahitajika hapa. Na mwisho kabisa tunakwenda na ombi. Ombi letu ni kwa shirikisho. Shirikisho, tunaona kwamba shirikisho inatusahau sana. Kwa ajili ya nini niseme hivyo? Sisi timu la R1 tuna uwanja wetu ambao unakidhi vigezo kabisa, lakini shirikisho inatusahau kwa hilo. Katika viwanja vyote vya kambini kunachezeka ligi isipokuwa kiwanja chetu tu. Na hiyo tungiomba shirikisho watuangalie kwa hilo. Asante.
Abedi TV, jicho la nyumbani.